Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada maalum ya maombi kwa ajili ya partners wote ambao mmekuwa mkisimama na mimi Pastor Myamba katika ile huduma ambayo Mungu ameniita, na mmekuwa baraka sana, mmekuwa baraka sana. Lakini kuna kitu Mungu nataka tusemeshe leo kupitia neno lake kwa maandiko yanayotoka katika kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7. Nitasoma ule mstari wa 14, ile sehemu ndogo ya kwanza. Biblia inasema, ikiwa watu wangu, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Nataka maneno hayo machache tu ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Nataka uyashikilie hayo maneno niliyoyasoma kupitia hilo neno la Kristo kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Halafu ukiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume utaona maandiko yanaeleza dhahiri ya kwamba Mungu alipowatuma wale mitume waende wakahubiri Injili, Biblia inasema wakaambiwa wasitoke Yerusalemu mpaka wavikwe nguvu. Wakatoka. Baada ya hapo wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaenda kuhubiri Injili ambayo kila mtu alikuwa na mzigo wa kwenda kutangaza kile kitu ambacho ameachiliwa kutoka ndani yake, kutoka kwa Bwana, ndani yake Mungu amemtuma. Kwa tunakuta hapo watu wakasambaratika na kwenda kuihubiri Injili. Ndani yao walitokeza kina Paulo, ambao tunaona Paulo anaeleza kwamba hata yeye ameitwa na Yesu Kristo, na yeye ameitwa na Yesu Kristo. Lakini katika kuitwa na Yesu Kristo tunaona Paulo anakiri kwenye kitabu cha Wafilipi ya kwamba ninyi Wafilipi nanyi mliweza kuniwezesha mimi katika kazi yangu yote, hakuna aliyeweza kusimama na mimi isipokuwa ninyi Wafilipi. Anatangaza baraka, anasema basi Mungu awajalie ninyi kwa kadri ya utajiri wake. Anazitangaza zile baraka kwa Wafilipi kwa sababu anasema ninyi ndio peke yenu ambayo mliweza kusimama nami katika ile hali ambayo nilikuwa nayo ya kwenda kuihubiri Injili. Sikuwa peke yangu. Katika mwanzo wote wa Injili, ukisoma pale kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 4, nayo labda nianze kusoma ule mstari wa 13, anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, lakini mlifanya vema mliposhiriki nami katika dhiki yangu. Nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi Wafilipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea, ila ninyi peke yenu. Kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja tu, wala si mara moja. Si kwamba nakitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu. Lakini ninavyo vingi vyote na kuzidi, tena nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vingi vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Unaona, maandiko haya yanaeleza kwa habari ya Paulo kukiri ya kwamba hawa watu wa Filipi waliweza kusimama kama partner wa huduma yake. Sio walipokuwa pale Filipi tu, anasema hata nilipokuwa Makedonia, anasema hata huko Tesalonike ninyi mliweza kusimama na mimi kwa ajili ya partnership ambayo mmeifanya katika huduma. Mimi najua wapo watu ambao ni partners ambao mko mbali kabisa, lakini mnasimama pamoja nami, kama vile ambavyo Paulo alipata watu wa kusimama naye. Wewe ni Mfilipi katika kazi ya Paulo, ya kwamba uliweza kusimama. Sasa hawa watu ni watu gani?
Mungu anaposema ikiwa watu wangu, kuna watu wa Mungu walioitwa kwa jina lake. Mimi nimeitwa kwa jina la Bwana. Wewe uliyesimama kama partner na wewe umeitwa kwa jina la Bwana. Sisi ni watu wa Mungu, ili kila mtu ameitwa kwenye sehemu yake. Mwingine ameitwa kuhudumu kwa sababu ya karama na vipawa ambavyo Mungu ameviweka ndani yake. Mwingine anatumika kwa ajili ya kupeleka fedha kwenye kazi ya Mungu ili songe mbele. Ndio hapa ambapo tunaona nafasi ya Wafilipi katika huduma ya Paulo. Sasa ni muhimu sana kuelewa, si nyakati zote. Unajua unaweza ukakuta labda wewe partner unataka ujiongoze kwa kadri ambavyo uliweka nadhiri yako kwa Bwana. Na ndio maana nikuta kwenye magrupu humu siwezi kwanza kuongea kusisitiza, kwa sababu nisije nikatoka kwenye mstari ule ambao Mungu aliuweka kwa ajili yako wewe upate msukumo wa ndani, kwa sababu unaposukumwa na mtu mwingine kutoka nje, yamkini ukauza thawabu zako. Na ndio maana huwa nakaa kimya nisije nikakusukuma halafu nikajikuta umetoa partnership yako, lakini kwa msukumo ambao unaiba thawabu yako. Natamani ile nadhiri ambayo Bwana ameiweka na wewe uliposema ndio, hiyo nadhiri uendelee kuishikilia, kwa sababu wapo watu ambao leo mpo wazima kwa sababu ya hiyo nadhiri mlioiweka. Tunatumika na Bwana. Biblia inasema tawi linalozaa husafishwa ili lizidi kuzaa sana. Tunapoendelea kumtumikia Mungu, Mungu anaendelea kutupa neema. Anasema sio ninyi mlionitafuta mimi, bali ni mimi niliyowatafuta ninyi, nikawaweka ili mzae matunda. Kazi yetu Mungu aliyotuitia ni kuzaa. Kwa hiyo tunapotafuta nafasi mbele za Bwana kama watu wa Mungu, kuna nafasi ambayo Mungu anaiangalia kutokana na partnership yetu. Ninyi mmesimama kama Wafilipi, mimi nimesimama kama mtumishi niliyeitwa kwa ajili ya kufanya kazi, na ninyi ni watu ambao mmefanya kazi pamoja nami kwa kulitimiza lile kusudi. Bwana hatakuacha. Maisha ni mbegu, unachokipanda sasa hivi utakivuna wewe na uzao wako wote. Lakini ninataka niseme kwa habari ya wale ambao mliweka nadhiri na Bwana lakini mkaamua kutokutoa. Na ndio maana kati ya watu wengi ambao tuko ndani ya magrupu, lakini wanaofanya partnership kwa uaminifu ni wachache sana. Na yamkini hata hao wachache bado unakuta hawajapata neema kwenda viwango vipya, imradi ile hali Bwana amewabariki. Sasa vyote hivi ni vitu ambavyo unatakiwa wewe kama partner uelewe kwamba Mungu amekuita. Halafu namba 2, Mungu anazipitisha baraka kwako. Namba 3, unapopitishiwa baraka, angalia vile baraka zinavyoongezeka na wewe ongeza viwango, ili uendelee kutumika zaidi, ili uendelee kumzalia Bwana matunda zaidi. Na ndio maana nilitoa option nikasema hivi, wewe unayedhani ya kwamba haubarikiwi kwa ajili ya kutoa fungu lako la fedha kwa ajili ya partner, unaweza ukaliondoa hilo fungu ukasema hili fungu langu siwezi kuliweka tena hapa. Ondoka, alafu uone, umwambie Mungu nataka kuona, je, huwa nabarikiwa? Kuna baraka zozote zinazotokea hapa? Unaweza ukaamua tu kuriski kwa namna hiyo, halafu uone kile kitu Mungu atakusemesha. Maana yake ni nini? Zipo baraka unapoachilia sadaka yako ya partner. Kuwa partner ni baraka nzuri, kwa sababu wewe unajua ile sadaka inachoenda kukifanya, unakuwa ni sehemu ya huduma, unakuwa ni sehemu ya kazi ya ufalme, unakuwa ni sehemu ya baraka. Na hii partners ni huduma kama Mungu anavyoinua wengine kuwa walimu, wengine kuwa manabii, wengine kuwa mitume, wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa wainjilisti kwa ajili ya kumkamilisha Mkristo. Biblia inasema hata huduma ipate kwenda na mwili wa Kristo upate kujengwa. Maana yake ni kwamba Bwana alivyokuita, haukujiita wewe, ni Bwana aliyekuchagua wewe ili upate kuzaa na matunda yako yapate kudumu. Na ndivyo hivyo ambavyo Mungu alisema katika kile kitabu cha Yohana utaona pale maandiko yanaeleza hivyo ya kwamba sio sisi tuliyomchagua yeye, bali ni yeye aliyetuchagua sisi. Anaeleza lengo lake tupate kuzaa. Hilo ndio lengo. Ukisoma kile kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 16, anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nanyi nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, Ili kwamba lolote mumwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Hiyo ni njia kubwa ambayo unaweza ukasoma maandiko ukaelewa nafasi yako kama partner. Uliwekwa, si wewe uliyejiita. Usidhani ya kwamba kwa kuwa uko kwenye group basi ni wewe uliamua. No, ni sauti ya Bwana ilikusemesha ndani ukasema ndio, ukaitikia ile sauti ya Mungu aliyokuita, na ndio maana ukajiregister mwenyewe kwenye group la partner. Na ndio maana hakuna aliyekupangia kiasi. Tulisema visema kile unachoona wewe Mungu anakusemesha ukakisema. Leo hii ni mwezi wa 8. Leo hii ni mwezi wa 8. Ninakushauri wewe mtu ambaye ni partner, umekaa kimya labda kuanzia mwezi wa kwanza, pambana partnership yako uitoe kwa uaminifu, kwa sababu shetani ni baba wa uongo, atakudanganya tu kuona kama kuna kitu upungukiwi, lakini siku kamba itakapokatika, hiyo kamba kuiunga ni ngumu sana. Alafu hapo ndipo shetani anapoondoka. Shetani huwa haondoke kabla ya kuharibu. Kumbuka katika bustani ya Eden, alipoharibu tu, hakuna sehemu limsikia tena shetani. Aliondoka katikati ya kina Adam na Hawa, hakuonekana tena. Kwa hiyo usije ukadanganywa na shetani. Shetani wana kawaida kukudanganya kwamba mbona kutoka mwaka jana hujatoa mpaka leo, kuna nini kimekutokea? Anakudanganya tena, mbona mpaka sasa kuna vitu vingine unaendelea kuvipata? Anakudanganya. Siku kamba ikikatika, ndipo utakapoona shetani amekaa mbali. Alafu kipindi hicho sauti itakusemesha ya kwamba mimi ni Mungu niliyekubariki kwa kuwa ulikubali kuitwa na mimi, ulikubali kwa partner. Kwa hiyo ninakushauri sana usikubali kudanganywa na nguvu za giza. Kumbuka vile ambavyo unarudi kiroho. Mtu mmoja anaweza kanielewa, yule ambaye mtu anarudi kiroho, anarudi nyuma kiroho, shetani anakudanganya. Ukisharudi kiroho, kurudi kwenye piki ile ya kiroho uliyokuwa unaitaka huwa inakugharimu, inamgharimu mtu kurudi kwenye nafasi yake. Kwa hiyo mpaka sasa bado upo kwenye neema, itumie neema hiyo, rudi kwenye nafasi ya kuwa partner. Wewe ni mtu wa Mungu uliyeitwa kwa jina la Bwana uwe partner. Haukuja kwa bahati nasibu, uliitwa. Na Biblia hapa inasema sio ninyi mlionichagua, ni mimi niliyewachagua ninyi. Niliwachagua ninyi ili mpate kuzaa matunda na matunda yenu yapate kukaa. Anasema ili kwamba lolote mtakalomuomba Baba kwa jina langu awapeni. Ni nafasi ambayo Mungu alikupa ya kusema ndio. Kwa rudi, simama kwenye nafasi yako. Biblia inasema angalia ni mahali gani ulipoharibu, mahali gani ulipokosea, angalia ni mahali gani, rudi, anza kwa upya. Hakikisha ya kwamba yamkini ukaweza ukadedicate kwamba mimi fedha yangu yote ninayoipata hakikisha naenda kulipa ile partnership yangu, la kama uliyatoka mwaka jana au mwaka huu, pambana, hakikisha ya kwamba nadhiri yako uliyoiweka kwa Bwana unailinda kwa gharama iwayo yoyote. Utakuja kumshukuru Mungu sana, kwa maana Bwana alikuita, alikuamini. Maandiko yanasema Mungu akikuamini. Maandiko yanasema Mungu akikuamini. Anasema tulioaminiwa na Bwana. Biblia inaeleza ya kwamba tulioitwa na Bwana, Mungu alituangalia akatuamini. Alimwamini Gideon, alimwamini Musa, alimwamini Yeremia, alimwamini Isaya. Mungu aliowaamini, watu aliowaamini. Biblia inaeleza vile ambavyo waliaminika na Bwana. Na mimi na wewe tuliitwa, tumeaminika na Bwana. Hakikisha unakuwa mwaminifu mbele za Bwana. Usikimbie kwenye nafasi ambayo Mungu amekuweka. Kumbuka Mungu akikuita ni kama Yona alivyoitwa akatumwa, alivyokataa. Hauwezi ukakimbia uso wa Bwana. Hauwezi ukakimbia uso wa Bwana. Kimbia kukaa kwenye tumbo la samaki. Siongei hivi ili nikuharakishe, bali ninaongea hivi ili nikuepushe na uharibifu ambao adui yamkini ameutenga na kukudanganya ili uweze kuusogelea mbele. Kataa, hakikisha unasimama ipasavyo. Nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi huu wa 8 tunapoingia kama partners. Ninajua tunabebakiza miaka michache na miezi michache kumaliza mwaka, na kuhakikishia kwa wewe partner uliosimama kwa uaminifu kabisa, mwaka unaokuja ni mwaka wa partners, mwaka ambao utaenda kuona neema isiyo ya kawaida. Hakikisha tunapotangaza mwaka wa partners, ambao ni mwaka ambao partners mtaenda kusimama katika viwango vya juu vya kubarikiwa, angalia uwe mrithi wa baraka hizo kwa kusimama ipasavyo kwenye nafasi yako leo. Mungu wangu akubariki sana. Basi ninaomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya utumishi wako mwema wa partnership yako. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninakushukuru sana. Mungu uliye hai, asante kwa maana umetuita, Umeniita mimi, lakini uliwaita na wale ambao Mungu umenipa niongozane nao katika kazi ya utumishi. Mungu uliye hai, asante kwa vile ambavyo unaendelea kuwasemesha watu wako. Asante kwa maana waliposema ndio, Mungu hukuacha, uliwapigania. Baba, ninaomba toba kwa yule ambaye alibarikiwa ili awe amesimama kwa partner, lakini hakuweza kusimama. Baba, ninaomba toba kwa yule ambaye alibarikiwa na baraka zilimfikia, lakini hakuweza kusimama ipasavyo. Mungu uliye hai, ninaomba ukamsimamishe tena partner kwa nafasi yake, ukamrehemu mahali ambapo kusimama sawasawa, umpe mwanzo mpya. Amsha roho za partners kama ulivyoamsha moyo wa Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yoshua mwana wa Yefune. Mungu uliye hai, Yoshua mwana wa Sadaki. Mungu uliye hai, ninaomba ukamwinue tena. Amsha roho ya watoto wako ambao uliwaita kuwa partners. Baba, ninaomba nuru yako na iangaze leo, uangazie nuru ya uso wako. Tunapoelekea kumaliza mwaka, wacha nuru yako na iangaze kwa watoto wako. Baba, ninaomba mkono wako wenye nguvu ukawatamie watoto wako hawa, na nuru yako iangaze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Ni baraka nimezitamka hizi, baraka zitakufuatilia, hizi baraka zitafungua milango, hizi baraka zitakupa nafasi. Ninamwomba Mungu akutie nguvu uweze kusimama kwenye nafasi yako ipasavyo, na zaidi ya yote, mahali ulipokosea katengeneze. Angalia ni wapi ulipoanguka, kayarudie matendo ya kwanza. Kumbuka ile sauti iliyokuja kukusemesha na ukasema ndio. Ile sauti usiiache, kwa sababu imebeba baraka zako. Mungu wangu akubariki sana partners, na uwe na wakati mwema. Amen.